Wewe nina shaka na wewe.
Mimi niko vizuri.
Kama ile ya Bunju mimi ndio nilikuwa dalali, ile yenyewe ilikuwa ina tatizo.
Nina shaka na wewe.
Sema alinidhulumu hela yangu ya udalali. Unakula zumera udalali eti jamani, na mimi niteteeni jamani, eti na waziri.
Kwa hiyo wewe hii kazi yako ndo kazi yako kubwa hii ya kununua nyumba hizi zenye migogoro.
Mheshimiwa Waziri, kikubwa kinachokosti familia za kimaskini wakiachiwa nyumba, kuna wachache wana roho mbaya wanaamua kuziuza bila kuwaambia wenzao.
Unasikia maneno yake hayo mheshimiwa?
Wachache.
Unamsikia huyo?
Kama hii nyumba nilivyoinunua, kaniuzia kaka yao anaishi Mwanza.
Unamsikia huyo?
Sasa mimi nina mtoto anayeishi Mwanza mimi.
Mimi ndo sijui.
Sina mtoto yoyote.
Niko mwenyewe na mamangu.
Mimi ndo sijui.
Yuko huyu.
Unasikia hizi habari?
Ojo be mwana ba maboto bondere nabo.
Unazisikia hizi habari? Wewe kuna shida wewe.
Mimi sina shida.
Wewe lazima nidili na wewe.
Sina shida.
Waziri, ungemwomba mama dokumenti uhakiki afu huyo tutaangalia kwenye kompyuta tuone mama na
Ehe. Sasa naomba mama ni hakiki dokumenti zako na wewe ni hakiki dokumenti zako.
Mheshimiwa,
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Serikali.
Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Basi haya hiyo hiyo tunaendelea.
Sasa kama mwenyekiti mwenyewe hajui salamu ya serikali, je sisi je?
We nani, hebu acha hiyo. Basi kama nilivyoahidi, nikawaambia katika ziara anayozunguka Mheshimiwa Waziri, nikaomba mimi kama mwenyekiti wenu ambaye mnanitegemea sana. Si mnajua? Mnanitegemea sana. Kwa hiyo nikasema basi nifanye mchakato kidogo, mheshimiwa anasikiliza kero zenu na anasikiliza kero za wananchi wote, abagui wala achagui. Uwe mwanamke, lakini sana sana mwanamke kwa sababu ndo anaweza akachagua nani. Kwa hiyo ni wenyewe mtaona kutoa kero zenu, ila naomba wanawake sana sana. Kwa hiyo
Mheshimiwa Waziri,
huko bado hatujafika, subiri kidogo. Kwa hiyo nakukaribisha hao ndo wananchi wangu ambao walionichagua na wenyewe wanapenda miaka 5 tena.
Sawa.
Safi sana. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Ya, na kama kawaida tuko na viongozi wengine ambao nao wanatembea wajumbe na nao wako nao wanawajua vizuri tu hapa. Ya.
Asante sana. Wananchi hoye!
Oye.
Oye.
Wananchi hoye!
Oye.
Maendeleo safi!
Safi, safi, lakini sio ni safi.
Safi.
Kiukweli ninawashukuru sana sana kwa utulivu wenu. Mwenyekiti aliponipa hizi taarifa nikaona ni vema sana nifike hii sehemu ili nipate kusikiliza kero zenu ambazo zimekuwa shida sana hapa mahali.
Ya.
Nimetembea nyumba zaidi ya 10 au 12.
12.
Hii ni nyumba ya 12.
12.
Sasa nimefika kwenye hii nyumba, nataka nionane na huyu mwenye nyumba hii nisikie kero yake kubwa. Mwenye nyumba hii ni nani hapa?
sisi hapa, mimi hapa Mheshimiwa Waziri.
Wewe ndo mwenye nyumba hii?
Hii nyumba ni ya kwetu.
Sio ya kwenu, sema yangu.
Ya kwenu ya kwako?
Hii nyumba ya mama yangu kanunua, na hii nyumba imeuzwa bila document Mheshimiwa Waziri.
Ndo useme ya mama, usiseme ya kwenu.
Ndo mama yangu mzazi huyu alonzaa.
Ni ya kwangu baba, ni ya kwangu.
Ndiyo mama, shida ni nini?
Shida ni kwamba hii nyumba imeuzwa tukiwa ndani, na maana kiufupi na sisi ni kama tumeuzwa baba.
Na nani amenunua?
Yule pale.
Kuna huyu hapa amenunua bila dokumenti yoyote, bila yani hana chochote.
Hana document zozote Mheshimiwa Waziri.
Yupi yupi?
Yule pale mwenye upara yule.
Huyu hapa mwenye tumbo kama la nani we, mwenye tumbo kama sebule.
Mwenye huyo.
Na mimi
Tusikashifiane.
Ndugu, naomba utulivu kidogo.
Tusikashifiane.
Ananunuaje nyumba bila document Mheshimiwa Waziri?
Nyinyi ndio mjiulize
Ndugu,
Umesikia baba?
sasa.
naomba utulivu kidogo, utulivu kidogo.
Ngoja nijieleze kwanza. Mbona unaongea sana na? Kwa hiyo naelewa alifika hapa na watu walikuwa nao wamevaa hivyo hivyo kama yeye, wakasema hii nyumba mnatakiwa mtoke, wakauziana, wakapeana hela.
Ilikuwaje?
Sisi tuko ndani baba, mwenye nani wa ardhi nani? Sisi tuko ndani. Kwa unaelewa baba? Kwa sisi hapa tumeuzwa, alafu tumeuzwa tukiwa na njaa tumboni.
Na njaa tujala wanagawana hela mbele hapa.
Hatujala chochote, wanagawana hela hapa.
Hela mbele tunaona. Hawana document wanacho Mheshimiwa Waziri.
Hawana chochote mheshimiwa.
Changamoto zilizoko wizarani kwako pale, kuna watu wanatengeneza document fake.
We.
Yaani mtu nyumbani ana original, wizarani watu wanatengeneza fake, wanauza nyumba. Matapeli kama hao wenye matumbo tumbo ndo wanakuja kununua nyumba zetu mtaani.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo dokumenti mnazo
Tunazo baba,
Tunazo mheshimiwa.
za hii nyumba
zipo
Tunazo.
na nyumba imeuzwa.
zote.
Imeuzwa.
Imeuzwa tukiwa ndani.
Hebu tuone hizo dokumenti.
Dokumenti zipo na yeye aonyeshe dokumenti.
Hebu wewe si ndio umenunua hii nyumba?
Ndio.
Dokumenti unazo?
Ninazo kwenye laptop.
Afu wewe si ndio yule kwenye ile nyumba ya 5 nilikutana na wewe pale?
Ni mimi, Mbezi Beach ni mimi.
Na ile nyumba na yenyewe ilikuwa na mgogoro hivyo hivyo.
Ni mimi. Mgogoro wa familia mimi nilinunua.
Na Mwembe Yanga kule na juzi kati ni kama ni wewe pia.
Mwembe Yanga mtaa Sugar Ray.
Ni mimi.
Ah, nakukumbuka na Mbezi.
Ndio.
Na Mbezi kule.
Mbezi Msigani? Mimi.
Nataka nizione document.
Zipo kwenye laptop. Na zote nimenunua kihalali zote.
Mfanyakazi ananiambia na Bunju ulikuwepo.
Bunju ipi? Kuna Bunju A na B.
Bunju B.
Zote ninazo.
Nataka nizione document.
Mpaka Mbweni.
Hizo document zote unazo?
Ninazo zote kwenye laptop.
Hebu tuzione hizo document.
Ziko kwenye laptop. Laptop iko ofisini.
Iko wapi laptop?
Iko ofisini.
Wewe nina shaka na wewe.
Mimi niko vizuri.
Kama Ile ya Bunju mimi ndio nilikuwa dalali, ile yenyewe ilikuwa ina tatizo.
Nina shaka na wewe.
Sema ni dhulumu hela yangu ya udalali. Unakula zumera udalali yetu jamani. Na mimi niteteeni jamani, eti waziri.
Kwa hiyo wewe hii kazi yako ndo kazi yako kubwa hii ya kununua nyumba hizi zenye migogoro.
Mheshimiwa Waziri, kikubwa kinachokosti familia za kimaskini wakiachiwa nyumba, kuna wachache wana roho mbaya wanaamua kuziuza bila kuwaambia wenzao.
Unasikia maneno yake hayo mheshimiwa?
Wachache.
Unamsikia huyo?
Kama hii nyumba nilivyoinunua, kaniuzia kaka yao anaishi Mwanza.
Unamsikia huyo?
Sasa mimi nina mtoto anayeishi Mwanza, mimi sina mtoto yoyote.
Niko mwenyewe na mamangu.
Yuko huyu.
Unasikia hizi habari?
Ojo be mwana baba nabo.
Unazisikia hizi habari? Wewe kuna shida wewe.
Mimi sina shida.
Wewe lazima nidili na wewe.
Sina shida.
Ungemwomba mama document uhakiki afu huyo tutaangalia kwenye kompyuta.
Ehe.
Tuone mama
Sasa naomba mama ni hakiki dokumenti zako na wewe ni hakiki dokumenti zako.
Mheshimiwa Waziri, hana dokumenti huyo mama. Huyo mama ana maneno kajaliwa mdomo ila Hana, mimi ndo ninazo kwenye laptop.
Ameniambia ana dokumenti. Mama, naomba dokumenti zako.
Atapata wapi dokuma?
Naomba na wewe naomba hizo dokumenti zako tuhakiki.
Zipo kwenye laptop, nakupa reference, unaenda ku Google unaziona. Huyu mama hana kitu.
Wewe unajifanya msomi sana eh?
Mama kajaliwa mdomo.
Tuzione mama.
Mheshimiwa Waziri,
Hii hapa. Hii hapa mwanangu nani?
Wewe nyumba zote unazonunua zina migogoro.
Hii hapa sawa.
Zote unazonunua
Mheshimiwa Waziri, hii ni document ambayo sasa kabla hamna chochote hapa, kuna mwekezaji aliwekeza kulima maembe. Ndio hii hapa.
Mheshimiwa Waziri, hii hapa ofa hii.
Ehe.
Hii hapa hii malipo hii ya ardhi kutoka katika wizara yako.
Kabisa.
Hii hapa halmashauri. Malipo ya halmashauri ya kodi za halmashauri tumelipa. Hii hapa kiwanja. Hiki kiwanja hiki. Sasa hapa ndo mama alikuwa anafanyiwa transfer na hii nyumba ilikuwa ya marehemu baba yangu. Kwa hiyo amefanya transfer ndo kutoka kwenye jina la baba likaja kwenye jina la mama.
Kweli kabisa, yani hapo Mheshimiwa Waziri anavyosema mwanangu ni hivyo hivyo.
Kwa hizi dokumenti kweli mimi nataka ni hakiki dokumenti za huyu.
Hii ndo ramani ya jiji sasa. Eneo hili lote hapa limechorwa mpaka viwanja vya wazi vipo.
Kabisa. Huyu atakuwa na
Yeye anasema iko kwenye laptop.
Sasa kwa nini
Google, mwambie Google.
Hao wana ramani ya jiji, mimi nina ramani ya daa nzima.
Nani?
Na hapa pamechorwa kama kinuka.
Sio hii tu, sio hii tu.
Waziri,
Sio hii tu. Kuna nyingine.
Analeta mama. Ziko nyingine.
Sasa kama ni ofa si kitu cha bure au ni ofa ina
Naomba nipite, naomba nipite.
Ofa ya serikali.
Naomba nipite. Umeona hii Mheshimiwa Waziri? Hii hapa ni dokumenti ya pili ambayo sasa nayo ina maelezo yote, wafafanulie mwanangu.
Nawafafanulia.
Masuala ya ardhi.
Sasa baada ya kufanya transfer Mheshimiwa Waziri, ndio jina likatoka ya mama. Hii hapa ndio hati original wizara yako. Hii hapa.
Kweli kweli kweli.
Hii hati jina original ya mama.
Nani ya
Hii hapa ni muhuri wa mwanasheria aliyesimamia hii transfer.
Kweli.
Kutoka wizarani kuja kwenye jina la mama. Hizi hapa na malipo yake hii hapa. Tumelipia VAT.
Okay. Naona document kabisa hizi zimekamilika.
Yeye anasema iko kwenye laptop.
Shida ninayo na huyu.
Mimi hakuna shida mheshimiwa. Mimi
nataka hizo dokumenti za eneo hili.
Mheshimiwa, kwanza mimi ile eneo kati nanunua wamefanya surveying na helicopter. Yes. Helicopter ika capture picha kutoka kwenye oblique photograph wakanipa kwa njia ya satellite. Nikaichukua kama soft copy. Nilipochukua kama soft copy, wakati huo hapa pana mbuyu. Mbona hajautaja mbuyu? Kulikuwa kuna mbuyu na kaburi la Mjerumani.
Hapajawahi kuwa na mbuyu hapa.
Naweza nikatoa maelezo mafupi.
Naam.
Kuna changamoto. Taarifa zinazotolewa na mnunuzi sio taarifa sahihi. Hatujawahi kufanya survey yoyote kwa kutumia ndege, kwa kutumia kamera, sijui kufanya oblique, sijui topographical, hatujawahi.
Okay, naomba iliisha.
Asante mheshimiwa.
Naomba twende wizarani. Naomba twende wizarani.
Baba mshikilie vizuri huyu.
Na kifupi tu, huyu hawezi kuwa mkazi wangu. Maana kuna mara nyingi vikao vyake alikuwa ananiita usiku. Huyu labda kulikuwa kuna namna kidogo, kwa hiyo sitaki awe mkazi wangu.
Twende wizarani. Nataka
huyo mwizi.
Cha kwanza tolewe ndevu. Mwizi huyo. Mwizi huyo.
Basi acheni kelele.
Sio kelele, kwenda huko na kipara.
Taratibu. Kuna hardcore.
Kipara cha wizi ndo kipara cha kwanza, hakina elimu, ni wizi tu.
Unaona hiyo?
Usiniangalie. Ndeka une. Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba ya kusoma. Sina ninavyosoma mimi, labda sauti. Mimi nakwambia hata nisiposoma nasikika. Soma mwenyewe.
Watazamaji wameshaiona.
Unanibania mimi kusoma? Mimi maarufu niko kwenye kazi kabla yako wewe. Wewe soma mwenyewe.
Wewe unafikiri ungenipataje mimi bila kuingia DSTV?
Nimeanza kusoma habari, wewe bado uko Karenga huko, hujajua hata bei za kukata tiketi bei gani. Unanibania mimi? He, mimi nanyamaza kimya, mbona wananifollow?
Unasema
Sitaki na wowote. Watanifollow.
Nakwambiaje hii habari ya tatu umeiona?
Sisomi. Sisomi kama MD sijui HR hata nikata nikate. Mimi sifanyi kazi na mtu amelewa ofisini.
Na mimi nikatwe, na mimi siwezi kufanya kazi na mtu aliyenuna.
Basi habari ziende hivyo hivyo, pelekeni habari ya nne.
Hatusiwanunie wale, sisi ndio tumenuna.
Hata wale nawanunia.
Eh?
Nawanunia.
Kwa hiyo umenuna.
Sina shida.